Dozen Selection.
Yo, karibu sana DS Dozen Selection, ni time ya Get to Know Me, ni time chizi kichizi na uko tayari kuweza kuenjoy vizuri kabisa michongo yote mikali ya kiburudani kutoka Bongo Tanzania na nje ya Tanzania pia. Leo nipo na ChristianBella Obama ambaye sasa hivi anafanya poa sana na albamu yake bwana inaitwa CBO 5G. Sasa kufanya vizuri mpaka sasa hivi na albamu yake ya CBO 5G ni kwamba amezidi kuwasisitiza wasanii wenzie kwamba wasiogope kuachia album kwa sababu albamu ni heshima kubwa sana. Na wasanii wengi wamekuwa wakiamini kabisa ukiachia albamu sasa hivi kibongo bongo, soko la album sasa hivi sio zuri kihivyo, lakini wamekuwa wakiogopa kwa sababu wanasema kwamba ngoma zitafeli mtaani, albamu pia itafeli mtaani na watakuwa hawaeleweki kabisa. Sasa Obama anakuambia kwamba kuachia albamu kibongo bongo ni heshima kubwa sana kwa msanii, na sio kibongo bongo peke yake, basi ni duniani kote. Unaweza ukaenda sehemu fulani ukaulizwa una albamu ngapi na issue zingine kama zile pale. Bella kwenye Get to Know Dozen Selection anazungumza mchongo wote.
Mimi pia nilikuwa mmoja wa wasanii ambao walikuwa wana wasiwasi kutoa album, lakini sasa CV ya album ili CV ya msanii ni kuwa na album, kuwa na album nyingi, sio moja mbili. Yaani CV ya artist, ukienda kwa mfano kukutana na wasanii wengine mbalimbali, huwa wanakuuliza, hawakuulizi una single ngapi, huwa wanauliza una album ngapi. Sehemu yoyote ambayo unaenda, labda unaenda kufanya interview ya visa, labda unaenda kusafiri kama artist, kuna interview, kuna swali ambayo unachekaga sana, lazima wakuulize kama wewe musician una album ngapi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba album kwa artist ni kitu kikubwa sana ili kujaza CV. So ukitaka kufuatilia kwamba mauzo haijakaa sawa, tusifanye album, tutakuwa tunachelewa kujaza kukamilisha CV yetu. Na pia hata kama mauzo bado hajakaa sawa, lakini ukiangalia vizuri kwenye mitandao tunauza, kuna platform mbalimbali of course. Hivyo hivyo tuna mambo inaenda huko YouTube, huko Audiomack, Spotify, au kote huko kidogo tuna push kazi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo kusema ukauza album, lakini huwezi kuzuia watu ya mtaani wasikopi muziki yako, yani ngumu sana, na tunatakiwa tuendelee na kazi tu, tusirudi nyuma kwa ajili ya soko.